Ndio, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Karibu sasa kwenye uchambuzi mkubwa mno baada ya kutazama hapo jana mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulikuwa na pressure kubwa dakika zote 90. Goli lilifungwa na Maxi Mpia Nzengeli, lakini ilikwenda pia kumgonga beki kisiki wa klabu hiyo Kelvin Kijili. Sasa utapata pia kupata ufafanuzi, je, lile goli ni la Kijili ama goli la mwamba Maxi Mpia Nzengeli? Geoffrey Mwamnyanyi tutasikia hapa akizungumza na kutoa ufafanuzi vizuri, lakini pia utakwenda kusikia undani wa zile penalty za Wekundu wa Msimbazi Simba ambazo zimekuwa gumzo za Kibu Dennis Prosper. Je, zilistahili kuwa penalty ama shughuli ilikuwaje? Lakini yako matukio mengi mno utakwenda kuyasikia hapa. Mimi naitwa Nicholas John, tuko naye hapa Geoffrey Mwamnyanyi. Nguvu kubwa tunapewa na D360, ni kampuni bora kitanzania inayofanya kazi nzuri kwenye upande wa picha pamoja na video. Uende na sherehe yako bwana, lakini haujajua wapi utapata picha nzuri, wapi utapata video nzuri, wapi utapata music system nzuri pamoja na MC mzuri wa kuendesha tukio lako. Lakini huenda unataka pia ukumbini paonekane vizuri na watu washuhudie matokeo yote live. Bwana, hayo matukio utayapata kupitia D360. Wasiliana nao, huenda unataka vyote ama kimoja kati ya hivyo, basi ukiongea nao mambo yatakuwa mazuri mno. Brother Joff, mambo vipi?
Safi Cisco, Mungu mwema, silalamiki.
Uko vizuri? Ndio. Dabi ya nne mfululizo tunaitazama, Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kuwa watumwa kwa Young Africans. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kusema baada ya kupoteza mchezo wa jana goli 1-0 limetosha tu kutenganisha alama 5 kati yao.
Yeah, wamenyanyasika mara nyingine.
Yes.
Lakini wakati ulipokuwa unaanza usema goli la Maxim pia ni own goal.
Nzengeli.
Ilikuwa ni goli la kujifunga la Kelvin Kijili.
Ndio. Na mimi ndo nataka ufafanuzi, ndio maana nikasema goli aliyepiga mpira kuelekea golini ni Maxi Mpia Nzengeli, lakini aliyouingiza kwenye wavu anaitwa Kelvin Kijili.
Sahihi. Naam.
Tuanzie hapo kwenye ufafanuzi wa goli, alafu tutatazama matukio ya penalty ambayo yanamhusisha Kibu Dennis Prosper. Yote mawili yalistahili kuwa mikwaju ya penalty ama mwamuzi alikuwa sahihi?
Kwanza kulikuwa kuna matukio ambayo nafikiri labda watu wengine wakijaribu kuyatafsiri kisheria wanaweza wakayaona makosa pengine.
Yes.
Sasa sijui kama makosa ya kibinadamu au ilikuwa ni pressure ya mchezo kwa mwamuzi, inawezekana ikawa ilimchallenge kidogo.
Yeah. Yeah, okay.
Wakati kosa linafanywa na Austin Okejepha, mwamuzi Ramadhan Kayoko alinyanyua mkono wake juu kuonyesha kwamba kuna foul imetokea na akapiga filimbi, na ilikuwa ni dangerous foul, dangerous play ambayo ilifanywa na Okejepha kwa kutaka kucheza mpira kwa kutumia mguu kwenye eneo ambalo aliweka kichwa Kennedy Musonda.
Yes. Okay. Musonda, okay.
Na ukiangalia tukio, kulikuwa kuna kosa la kwanza la Austin Okejepha kufanya hivyo, na kosa la pili lilifanywa na Clatous Chota Chama na yeye kwa kuonyesha meno wakati ambapo Okejepha alikuwa anaenda kuondoa kwenye ule mpira wa pili.
Okay.
Lakini kwa kuwa tayari kuwa kuna kosa la kwanza lilifanywa na Okejepha, lilikuwa limetosha ku disqualify foul ambayo alifanya Clatous Chota Chama kwa kuonyesha yale meno.
Chota Chama. Yes.
Sasa mimi challenge yangu ilikuwa haipo kwenye faulu ya kwanza au ya pili.
Yes.
Challenge yangu ilikuwa ni aina ya adhabu ambayo ilitokea na namna ambavyo adhabu hiyo ilitekelezwa. Adhabu ilikuwa inaonyesha ni foul, lakini foul ambayo ilikuwa kwa kunyoosha mkono, tafsiri yake ilikuwa ni indirect free kick.
Okay. Free kick.
Unanielewa eh?
Yes.
Kwa hiyo maana yake ulikuwa ni mpira ambao ulikuwa unatengwa na ulikuwa unalazimika ili uweze kuchezwa, uchezwe na wachezaji au uguswe na wachezaji mara mbili.
Yeah. Wawili. Mara mbili.
Sasa kilichotokea ni kwamba mpira ukatengwa, wakapo kuna wachezaji watatu, mmoja akaruka, ule mpira hakugusa na Clatous Chota Chama akaupiga ule mpira kwa kufrick kuuzungusha.
Okay.
Kwa hiyo badala ya kuguswa na watu wawili, mwamuzi aliruhusu indirect free kick ichezwe kama direct free kick, kitu ambacho kimsingi kwenye kanuni na sheria za soka ilipaswa aweze kuua ule mpira aucheze tena kama indirect free kick.
Free kick. Okay.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Sasa goli lilivyofungwa, namna gani ambavyo kilitokea, tunakwenda kwenye eneo ambalo Musa Pinpin Camara alicheza.
Ndio. Ndio.
Ukimwangalia Musa Pinpin Camara, kama ni mara yako ya kwanza kumuona akicheza akiwa Simba, haujamfuatilia akiwa anacheza Horoya pamoja na timu ya taifa, kuna kitu ambacho unaweza usikione kwa Musa Pinpin Camara.
Okay.
Musa ni mmoja kati ya magolikipa ambao wana enjoy kudive. Yaani kuruka yeye ni jambo ambalo analifurahia.
Ndio.
Nataka watu wengine ambao pengine hawajapata nafasi ya kuweza kumfuatilia Musa Pinpin Camara waingie YouTube, waandike Tanzania versus Guinea, wamuone Musa Pinpin Camara akiwa golini akiucheza mpira wa Simon Happygod Msuva kama sio Mbwana Samatta, jinsi gani ambavyo anaenjoy kwenda hewani afanyaje na kucheza.
Okay.
Nataka waende wakaangalie mechi ya juzi ya qualify ya AFCON ya Guinea, waangalie jinsi ambavyo Musa Pinpin kama alicheza.
Okay.
Nataka waangalie save aliyoifanya kwa kuondoa mpira wa Mabululu, waangalie jinsi gani ambavyo alicheza.
Anacheza, ndio.
Nataka waende wakaangalie mechi ya Simba Day, Simba akicheza, Pinpin Camara akiwa golini, waangalie jinsi ambavyo alicheza.
Anacheza, okay.
Na waangalie pia mechi za ligi waone jinsi gani ambavyo Musa anacheza. Musa anaenjoy sana mipira ya kufanyaje, ya kusafiri.
Ya kusafiri, okay.
Na hiyo ndiyo sehemu ya udhaifu wake, kwa sababu anapokwenda kusafiri anatamani kuthibitisha ubora wake akiwa huko, bila kujalisha kwamba kitu gani kinafanyaje kinatokea. Sasa kosa lilitokea kwenye eneo gani?
Kitatokea.
Watu wengi wamekuwa unaona wanazungumzia hata baada ya mchezo jana, niona watu wengi wanazungumza kwamba kwa nini Musa hakuacha ule mpira utoke nje.
Yes.
Kwa principles za goalkeeping, goalkeeper lazima aweze kuthibitisha goli lake liko salama kwa kuhakikisha mpira hata kama unaonekana kuwa haujalenga goli.
Goli.
Lakini wakati unathibitisha huo mpira lazima ujue hesabu za goli lako zikoje kichwani kwako. Yaani lazima ulisensi goli lako kichwani wakati umelipa kisogo. Kwa hiyo lazima nijue, kwa mfano mimi nataka kucheza huu mpira, lazima niwe na makadirio sahihi kwamba sasa hivi hapa ninapocheza posti iko hapa.
Okay. Ndio.
Ndio maana nikitaka kuupangusa na upangusa hivi, kwa sababu najua kiwango cha upangusaji wangu utaufanya huu mpira uende juu ya goli au pembeni ya goli.
Okay. Yes.
Kama na upangua maana na upangua, najua sasa nikipangua siwezi kupangulia ndani, napangulia nje.
Nje.
Kwa hiyo kosa la Musa ilikuwa ni kubalance urukaji wake na kukamata mpira.
Ndio.
Vitu gani vilitokea? Sasa hapa ndo unakwenda kwenye emotional catching za goalkeeping.
Okay.
Wakati amesafiri kwenda kucheza mpira alienda kwa spidi kubwa. Na mpira ulipopigwa ulipigwa ukiwa kwenye hali ya kuwa fricked, yani unakuja unafanyaje? Unazunguka.
Unazunguka, okay.
Lakini ulikuwa unazunguka kuelekea nje. Sasa yeye kwa kuwa aliondoka kwa kasi kubwa, aliwahi kuwa hewani kabla mpira hujafanyaje? Haujafika.
Haujafika.
Na kwa kuwa mpira ulikuja unazunguka, alipokuwa amewahi ili aucheze, alipokuwa anashuka ndio mpira umefanyaje?
Yes.
Umefika.
Umefika.
Sasa audake mpira au wa balance namna ya kuanguka, hapo ndipo ambapo swala la kuachia mpira ulifanyaje? Lilitokea. Kwa hiyo wakati anataka kuanguka alikuwa analazimika kukadiria uangukaji wake kwa sababu alienda sana hewani.
Lilitokea, okay.
Na wakati huo pia anaangukaje wakati mpira ataushikaje wakati mpira amewahi yeye kuwa kwenye eneo la kuwa hewani kabla ya nini? Kabla ya mpira.
Ya mpira, okay.
Hili tendo ambalo ukitaka kuelewa ni mpaka huo unajua kufanya hesabu za goalkeeping. Ili goalkeeper aweze kufanya catch up ya mpira atakiwa instantly at the point, kwenye point ambayo mpira unafika naye anatakiwa afanyaje? Afike.
Afike.
Ndio catch up inakuwa 100%. Lakini akiwahi yeye mpira ukachelewa, ataanza kutafuta balance ya mwili na atakuwa na mashaka ya atakuwa na miscalculation kwenye catch up ya nini? Ya mpira. Lazima mpira uachie automatically.
Ya mpira. Okay.
Na hilo lilikuwa ni kosa la pili. Kosa la kwanza alitaka kuuficha mpira ambao ulipigwa na Aziz Ki, pasi ya Pacome Zouzoua V-pass baada ya kutembea kwenye chaki na Abdulrazak Hamza, alafu akaconnect Aziz Ki, lakini connection yake ilikuwa imemlenga Musa Pinpin Camara. Sasa wakati umemlenga alitaka kudaka na kuondoka.
Kamara, okay.
Kwa hiyo maana yake alikuwa anataka kushika na kuanza safari. Ule mpira ulikuwa ni wa moto. Tendo cha kutaka kushika na kuanza safari pia alikosea mahesabu ya catch up. Kwa hiyo ukamtoka ukagonga mwamba. Kwa bahati yake alikuwa yeye ana speed reaction kubwa. Akauwahi tena kucheza ule mpira.
Mpira, yes.
Kwa hiyo kosa la kuanguka mpira wa kutoka juu angani ilikuwa ni makosa ya balance na catch up. Yaani spidi ya mpira ulivyokwenda na eneo alikuwa ameruka walipishana hesabu. Yaani yeye alienda haraka zaidi kuliko mpira. Kwa hiyo wakati wa kuanguka tafuta balance, abidi auachie kwanza mpira ili atengeneze usalama wake wa kushuka.
Mpira, okay.
Sasa ona kosa udhaifu ambao ulipatikana ni kwamba alishindwa kuwa na goli lake, yani kuliona goli lake kichwani Kwa kutakiwa kuupangusa tu ule mpira ufanyaje? Utoke. Badala yake kuhakikisha kwake ukaurudisha mpira wapi?
Utoke, okay.
Kuhakikisha mpira ndani.
Yes.
Sasa umerudi mpira ndani, Max huyu hapa katika vile umemwangushia Dodo
Kwenye mwarobaini ndio.
kwenye mwarobaini, akaupiga ule mpira uweze kuingia.
Ndio.
Shomari Kapombe na slide clearance anaugusa ule mpira kidogo, unabadilisha mwelekeo, lakini mwelekeo wake kubadilika, unaenda unagonga nguzo.
Alijitahidi sana kusave
Sasa ona kinachotokea wakati Kamara anauangusha ule mpira akiwa anatoka hewani, speed reaction ya wachezaji wa Yanga ilikuwa ni kubwa kuliko walinzi wa Simba.
wa Simba
Kwa hiyo wao walikuwa wanahakikisha zaidi kutaka kufunga goli kuliko wachezaji wa Simba wakiamini Musa Pinpin Camara anaushika ule mpira au unatoka nje.
mpira, okay.
Kwa hiyo walinzi wa Simba wakati wana delay kucheza, washambuliaji wa Yanga walikuwa wamefanyaje? Wamekwisha kutoka kucheza ule mpira.
Wameshafika, yes.
Na hapo ndipo ambapo unaona unasifia ushapo wa wachezaji wa Yanga kwenye hilo eneo.
Yes.
Hapo ni kwenye maturity pia kwamba walikuwa wana anticipate kwa usahihi na wakaenda kucheza huo mpira.
Okay.
So baada ya kucheza ule mpira, kosa la pili linatokea baada ya kosa la Musa Pinpin Camara kutokuwa na goli kwenye eneo la kichwa chake, linakuja kutokea kwenye eneo ambapo Kijiri alipaswa kuwa anacheza akiwa amegeukia kwenye goli la timu pinzani, sio golini kwake. Positioning ya Kijiri kwenye mwelekeo ilikuwa ina face goli lake na wala sio awe kwenye mwamba kufanya clearance. Kwa hiyo baada ya Shomari kuucheza ule mpira, yeye alipaswa kusweep ule mpira kwa mwendelezo na mguu wa kushoto na wala sio kutumia mguu wake wa kulia kutaka kuuchukua kuurudisha nyuma.
Yes.
Kwa hiyo hiyo sasa inakupa picha gani? Inakupa picha ya misingi ya kutengeneza wachezaji kabla ya kuwa professionals.
Okay.
Yaani challenge ya Kijiri ilikuwa ni kutaka kulazimisha mguu wa kulia kwenye eneo ambalo mguu wa kushoto utakiwa ufanye kazi.
Ndio.
Kwa hiyo badala ya kutaka kucheza balance akaikosa kwa kutumia mguu wa kulia, akataka kulazimisha kuchukua kuchota kama kucheza kwa kisigino au kurudisha nyuma hivi, wakati kwa ni sehemu ya kuclear moja kwa moja na mguu wa kushoto.
Ndio. Wa kushoto.
So hayo ni makosa ambayo yalitokea kwenye tukio la goli kutokea, na Yanga wakafanikiwa wakafunga goli. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ni mwamuzi kutafsiri indirect free kick, lakini mpira ukachezwa kama direct free kick. Lakini cha pili ilikuwa ni makosa wachezaji wenyewe wa Simba kucheza katika usahihi wa vipimo, lakini vile vile usahihi wa kiufundi kwa maana ya changamoto aliyokuwa nayo Kevin Kijiri.
Ndio. Ndio. Bana, hilo tukio ni la goli lenyewe ambalo Young Africans walilipata dakika za jioni kweli kweli, na hapa Pasco Kabombe huwa ndo anatumikaga vizuri kweli kweli kwenye kuzungumza na kwambia dakika za jioni kabisa.
Na tuendelee kumwombea bwana azidi kupona, maana alipata changamoto.
Mimi huwa nawasiliana naye na mara ya mwisho kama wiki moja hivi aliniambia ameshatolewa hospitali ya
Mimi nilikuwepo nyumbani kwake na ameimarika.
nimeona ameanza kufanya pia mazoezi.
Naam.
Mkongwe huyu pia kwenye tasnia hii bana. Mungu pia aendelee kumweka vizuri ili aendelee kurejea kwenye majukumu yake, tupate mambo mengi na mazuri kutoka kwake. Hasa sisi vijana ambao pia tuko kwenye hii tasnia tunajifunza mengi kupitia kwake Kabombe. Lakini brother Mwamnyanyi, tukiachana na tukio la goli lenyewe, tumeelezea goli lililofungwa, namna ambavyo makosa yalifanyika kwenye upigaji, kwa sababu mwamuzi alitafsiri vingine na mpira ukapigwa vingine. Umeelewa vizuri, lakini watu huenda hawafahamu hili na ndio maana alizungumzwa sana. Watu wanazungumza tu namna ambavyo golikipa kuna kama uzembe ameufanya. Yako matukio mengi sana. Nataka tulitazame pia tukio la mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo nadhani ili tukio la Hamza ndio lilisababisha lile goli lenyewe. Ndio, kwa sababu tukio alimchezea Dube, si ndio ile tukio ambalo limezaa bao
Hapana, ilikuwa tukio jingine.
ile kwa lingine la Hamza.
Yeah.
Ilistahili red card ama ilikuwa ni sawa kadi ya njano? Alafu tutazame pia matukio ya Kibu Dennis Prosper, yale yote mawili, kuna moja la Boka, lingine la Mudathiri Yahaya. Nayo je, yalikuwa ni clear penalty ama shughuli ilikuwaje?
Sheria ziko wazi Cisco. Na wala unajua hakuna haja ya kumung'unya maneno wakati uhalisia wa kisheria uko wazi.
Ndio.
Sheria inaeleza wazi. Mtu anapokuwa ni mtu wa mwisho kwenye kucheza mpira wakati opponent anataka kulielekea goli kufunga goli na akafanya madhambi, amezuia nafasi ya huyu mtu kufunga goli.
Yes. Ndio. Yes.
Na kama amezuia nafasi ya mtu kufunga goli, hakuna cha A wala B, ni straight red card.
Red card.
Kama huyu mtu alikuwa ni mtu wa mwisho kumzuia mtu alikuwa anaenda kuliface goli kufunga goli, maana yake anatakiwa kupewa kadi nyekundu.
Ndio.
Na ukiangalia jinsi ambavyo kwa sababu ulikuwa ni mpira ambao umechezwa kwenye upande wa kushoto, eneo ambalo anacheza Mohamed Hussein Tshabalala, nusu nafasi kati ya mlinzi wa kati pamoja na eneo la Mohamed Hussein, ikawa ni through ball na Dube akatan kugeuka kuweza kuondoka.
Nyekundu. Okay.
Wakati wanaondoka Dube pamoja na Abdulrazak Hamza, kulikuwa kuna mlinzi pamoja, walinzi wengine walikuwa kwa mstari mmoja na Dube pamoja na Abdulrazak Hamza.
Yes.
Kwa hiyo wakati Dube anatan hakukuwa kuna shida.
Yeah.
Lakini wakati wanaendelea kufukuzana kwa maana ya kutaka kucheza, Dube akamzidi spidi Abdulrazak Hamza.
Hamza.
Na hapo ndipo ambapo Hamza akaminya, akauchukua ule mkono sehemu ya konga la Dube, akamchukua akaminya akamweka chini. Kwa sababu tayari alikuwa ameshazidiwa kasi. Kwa sababu Dube aliporonyoka, yani alimwacha kwenye ubavu, akawa anafanyaje? Anakimbia. Unajua Dube ni aina ya washambuliaji ambao wanakimbilia vidole.
Anakimbia.
Mtu anayekimbilia vidole kubadilisha ile agility yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo anaweza akakukataa wewe ukitaka kumwegamia akakukataa, kwa sababu anaweza kukimbia pia huku akiwa yuko in a side way, yani kama kwenye level ya upande hivi. Kwa alipomkataa kwa kujua kwamba Hamza alikuwa anataka kuwini eneo kwa kuweka mwili wake, Dube akakataa hilo eneo, yeye akaugusa mpira afanyaje na kumzunguka Hamza. Hamza akawa tayari kishapunguza spidi kwa sababu ile force unayotaka kutumia kumwegamia ikifeli kupata hilo egamio, maana yake unatakiwa ujidhatiti ili usipate shida kwenye kukimbia. Wakati unajidhatiti chini, huyu ambaye amekupisha yeye anaongeza nini? Anaongeza spidi.
Mwendo, okay.
Akiongeza mwendo, maana yake wewe mpaka uende kumkuta ni lazima kwanza uanze tena kwenye sifuri ya kutoka kwenye balance ya kusimama, ndio uanze kufanyaje? Uanze kukimbia.
Ndio.
So Hamza akaona tayari nimeshachelewa hiki kitu, acha nifanyaje? Nimuite Dube hapa chini. Wakati anafanya hilo tukio, tayari wao wawili walikuwa wako mbele ya walinzi wengine kwenye safari ambapo ilifanyaje? Ilianzia. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la one against one, Dube na Abdulrazak Hamza.
One.
Na kwangu mimi kwa tafsiri ile tukio ilikuwa Hamza anastahili straight red card na wala sio kitu kingine.
Red card. Ndio, tutazame sasa matukio pia Kibu Denis Prosper, matukio mawili kama vile yanafanana kwa umbali na yamekuwa pia gumzo, wengi wakitafsiri kwamba yalistahili pia kuwekwa kwenye kale kasanduku na iwe mikwaju ya penalty. Kwa upande wako ni kweli matukio yote yalistahili hivyo ama kuna tukio ambalo lilistahili penalty na lingine halikustahili ama yote hayakustahili kuwa mikwaju ya penalty?
Mimi niliona matukio matatu.
Yes.
Tukio la kwanza ni sideway tackling ya Baka alimchezea Kibu.
Yes.
Tukio la pili kuwa ni obstruction aliyoifanya Mudathiri Yahya, na tukio la Kibu huyo huyo, na tukio la tatu alifanyiwa pia obstruction tena kwa kugongwa na mguu wa kushoto na Boka Shedrack akamgonga kwenye mguu wa nyuma na Kibu akaenda chini.
Na Kibu huyo huyo pia. Kwa nyuma. Boka.
Sliding tackle, sideway tackle iliyoifanya Baka ilikuwa ni 50-50 kwa sababu mpira ulikuwa uko mbele yao.
Yes.
Kibu wakati anataka kwenda kuugadi, Baka alikuwa anataka kwenda kufanyaje? Kuucheza. Kwa hiyo wote walikwenda na Kibu aliteleza kidogo kwa sababu ya uwanja ulikuwa una maji kidogo.
Okay. Yes.
Akawa kapoteza balance wakati Baka anakwenda kucheza ule mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati anateleza, Baka anapeleka mguu, wakajikuta wameingia kwenye collision.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaweza kusaidiwa na mazingira kwamba wakati Baka anaenda kucheza hiyo tackle tayari Kibu alikuwa kashapoteza nini? Kapoteza balance.
Ndio.
Lakini obstruction ya aliyoifanya, ya tackling aliyoifanya Mudathiri Yahya ilikuwa ni clear, alifanyiwa obstruction.
Yes. Okay.
Pia kugongwa alikogongwa na Shedrack Isaka Boka ilikuwa ni clear, amegongwa na aligongwa akiwa yuko kwenye eneo la hatari.
Boka. Isaka Boka. Okay.
Kwangu mimi haya mambo mawili, hizi fouls mbili ya Boka pamoja na Mudathiri Yahya, mwamuzi ilipaswa afunike penalty, lakini ile ya Baka hapana, ilikuwa imesaidiwa na mazingira ya wote wawili kuteleza pamoja na kucheza mpira.
Penalty. Okay. Ndio, hivyo ndivyo ambavyo maamuzi ya jana yalivyotakiwa kuwa kwa mtazamo wake Geoffrey Mwamnyanyi, hasa kwenye yale matukio ambayo yamekwenda pia kuibua hisia za wengi na mengi tumeyazungumza hapa. Geoffrey Mwamnyanyi, huenda labda kama kuna tukio kubwa ambalo nalikumbuka mimi nimelisahau kwa namna moja ama nyingine.
Mimi hapana, zaidi ya kupongeza performance ya baadhi ya wachezaji.
Okay.
Mosi nampongeza Djigui Diarra.
Okay.
Nafikiri Djigui Diarra ameprove kwamba ni goalkeeper mkubwa kiasi gani.
Yes.
Dakika ya kwanza kabisa anafanya save, mpira unapigwa na anapiga outer
Ateba.
Joshua Mutale.
Anamtafuta Ateba.
Ateba anajaribu kuwini movement ya Djigui Diarra, na wakati Djigui Diarra pia anajaribu kuwini movement ya Leonel Ateba.
Ateba.
Na unasifia kwa sababu mpira ulipopelekwa na Ateba na jinsi ambavyo Djigui Diarra alinyoosha zile mbavu zake bila kugusa mwili wa Ateba akacheza mpira, unasema yes, ni superb goalkeeping. Lakini kingine naipongeza performance ya Baka, moja kati ya walinzi ambao wamethibitisha kwamba ubora wao hauwezi kutilia shaka. Baka alikuwa kwenye kiwango bora sana.
Okay.
Lakini pia binafsi nampongeza Che Malone Fondoh.
Yes, kitasa sana sana.
Kitasa hatari sana. Yaani moja kati ya wachezaji ambao yani akiingia uwanjani anamaanisha biashara, basi ni Che Malone Fondoh.
Yeah.
Na mimi ungeniuliza kwa mfano kwa wachezaji wa Simba waliopo, ungeniuliza anayestahili kuwa sasa hivi captain wa timu, ningewaambia kitambaa kingepaswa kwenda kwa Che Malone Fondoh.
Koshe Fondo Malone, okay.
Yani moja kati ya walinzi ambao anapoingia uwanjani anaingia kama kiongozi, anaingia kufanya kazi, yani mshahara wake unatumika ipasavyo.
Yes. Ndio.
Yes, najua kuna dhana ya kwamba kuna wazao wanapaswa kupewa heshima, lakini ukiangalia kazi inayofanyika uwanjani, kwangu mimi kitambaa kingepaswa kwenda kwa Che Malone Fondoh.
Yeah.
Na kwa upande wa Young Africans nafikiri kitambaa sasa kinamstahili kiende kwa Baka.
Djigui Diarra ama Baka.
Hapana, kiende kwa Baka. Kwangu mimi anastahili Baka apewe kile kitambaa.
Okay.
Huo ni mtazamo wa kwangu mimi.
Ndio mtazamo wake Geoffrey Mwamnyanyi juu ya wachezaji ambao pia wanaonyesha kiwango kikubwa sana. Umepata kusikia hapo, lakini niendelee tu kukusisitiza ya kwamba mvua zimeshaanza kusumbua, na ukitaka mambo yako yawe vizuri, basi tafuta mabati mazuri ambayo hayatafanya ujutie, hayatafanya ununue mabeseni kwa ajili ya kukinga maji nyakati za usiku.
Na miamvuli.
Kwa nini uteseke na miamvuli? Geoffrey Mwamnyanyi ameongezea hapo. Unajua kuna watu bado wanalala miamvuli na mabeseni, hatari kweli kweli.
Ukisikia tu taa unaambia hivi uko wapi? Na umenunua miamvuli mikubwa na midogo. Mkubwa kwa ajili ya kufunika unga, mdogo kwa ajili ya sufuria ndogo ndogo.
Midogo pia kwa ajili ya kufunika sufuria ndogo ndogo. Alafu changamoto sasa, hata kama unafunika lakini bado maji yataathiri kwa sababu yatadondoka chini.
Sasa akianguka hapo ndo unakuwa na matambara yale ya deki ambayo hayana mwelekeo.
Unaweka weka ili maji kwanza yafyonzwe mle kwenye ile
Ni mtaro unaotengenezwa kwa nguvu ya matambara.
unaelekezea ile maji.
Yes.
Ni hatari kweli kweli. Bana, ili kuepuka yoyote basi Bati Quality wanakuletea bati nzuri bora na imara ambazo unaweza kutumia wewe na mjukuu wako pia akaja kutamba nazo baadaye. Usifanye makosa kwenye kuchagua bati kwa sababu bati ni maisha pia. Nyumba ni maisha yetu ya kila siku. Kumbuka kuna nyumba ambazo zimejengwa enzi hizo, watu wamerithi zaidi ya watatu, lakini bado zipo kwenye uimara. Sasa bati kama hizo zinapatikana kwenye kampuni bora ya Bati Quality. Ni kampuni bora ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania utapelekewa. Lakini kama itoshi, waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ndani ya miaka 10 hiyo, kama bati inazingua, ruksa kurejesha kiwandani na utarejeshewa fedha zako. Hii ni kampuni ambayo inajiamini kweli kweli kulingana na huduma bora ambazo wanaendelea kutoa kwa wateja wao. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brown James. Geoffrey Mwamnyanyi amezungumza mengi na mazuri. Kwa heri.